Ni Front Page Recap. Gazeti Dira ya Mtanzania, hoja ya wote, limeandika tusibaguane kwa sababu ya huduma za matibabu, asema Dr. Mwigulu. Masoko ya madini yachangia kuongezeka kwa mapato ya serikali. Profesa Mkenda azindua dirisha la maombi ya tuzo za nne za utafiti, na hakuna tishio la ugonjwa wa Ebola Tanzania, asema waziri wa afya ambaye pia ni mbunge wa Rufiji, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika rais wa Namibia kuwasili nchini kwa ziara ya kitaifa, soma ukurasa wa tatu. Dr. Mwigulu aagiza usimamizi mitambo uchimbaji visima, na Profesa Mbarawa asema SGR imesafirisha zaidi ya abiria milioni 6. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika mawaziri watuliza presha muungano, habari ukurasa wa nne. Bajaji bodaboda zaongoza usajili kusababisha ajali, ukurasa wa tano. Yaliyotikisa mkutano wa G7 Ufaransa, habari ipo katika ukurasa wa 19. Utafiti wafichua siri janga la selimundu nchini ni katika ukurasa wa 17. Kesi kupinga ubunge wa Baba Levo, mawakili wa chuana, ukurasa wa tatu. Na muswada kuhusu Tanzania sasa wasubiri seneti Marekani, zaidi ukurasa wa pili. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti. Ukihitaji viatu vya shule, simporaba, vibajaji pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni nafuu sana. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Uhuru Vijijini limeandika Mwigulu asema dhahabu BOT haijauzwa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mbunge CCM ataka sheria kali dhidi ya wabadhirifu wa fedha za umma. Wawekezaji wa kimataifa kumwagika nchini, ukurasa wa tatu. Kihongosi awaponda viongozi Chadema, na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari mazungumzo, ikimwonyesha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM Dr. Mwinyi akizungumza na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP Bibi Inger Andersen. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Marekani yakoleza moto wa maridhiano Tanzania, habari ukurasa wa pili. Samia Legal Aid kumulika vyuo vikuu utumishi, ukurasa wa tano. Serikali yafafanua utoaji matibabu bara Zanzibar ni katika ukurasa wa nne. Baraza la vyama laonya mjadala kuhusu muungano, na DRC Burundi wanapishana mkoani Njombe kununua miche ya parachichi. Habari ni katika ukurasa wa 12. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Mwigulu asema matibabu bara Zanzibar yasitugawe, ipo ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari Tanzania kuendeleza uchumi wa buluu wenye tija, ikimwonyesha rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na mwenyeji wake rais wa Kenya Dr. William Ruto wakiwasili katika hoteli ya kituo cha mikutano Pride Inn Paradise Beach Resort Mombasa. Wanajeshi vita ya Kagera kulipwa kifuta jasho. Watumishi tisa kortini mashtaka ya ubadhirifu wa milioni 89. Rais wa Namibia kutua Dar kutembelea Mwembe Chai alipoishi. Marekani yataka mazungumzo maridhiano, habari ukurasa wa pili. Tafakuri ya safari ya maendeleo ya Tanzania, dira 2025, Tanzania moto wa kuotea mbali utalii, zaidi ni katika ukurasa wa nne. Bajeti ya 2026/27 msingi wa safari ya Tanzania uchumi mkubwa, na ndani wabeba samaki mwendokasi watengewa muda maalum. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za ufuta, mbegu bora kabisa za matikiti na mbegu bora za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia Chanoga Agrovet kuna mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za Water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba, lakini katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, limeandika viongozi toeni taarifa sahihi za mali zenu. Sekretarieti ya maadili yasema baadhi hawaandiki ukweli, yasema matamko ya mali yanajazwa taarifa nusunusu. Huduma za afya hazibagui upande wa muungano, asema waziri mkuu. Na elimu ya vipimo WMA yavutia wananchi wiki ya utumishi wa umma. Jigaman Entertainment inakuletea usiku wa nani mkali katika upande wa ma DJ. Utakuwa ni usiku wa kumtambua mfalme wa vigodoro. Hii show itapigwa siku ya Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa sita na power ya burudani itasimamiwa vizuri kabisa na Musho Khan, Salad Voice, BRK, DJ Kadogodogo pamoja na Love wa Rosto. Kubwa zaidi ni wale madada wa nyonga laini ambao watakuwepo ukumbini. Kiingilio 3,000 na itafanyika ndani ya ukumbi wa Top 5 Pub chini ya usimamizi makini kabisa wa meneja Makuka. Hii burudani itaanza mapema majira ya saa 2 kamili za usiku. Usikose kutokea. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika striker aipasua Yanga, yarejea kileleni kibabe, Pacome Depu gari limewaka. 2-0 ni ushindi iliyoupata Yanga dhidi ya Fountain Gate. Siri ya Mpanzu ni hii hapa katika ukurasa wa pili. Sababu bendera ya Saudia kushikiliwa kombe la dunia ni katika ukurasa wa nane na wa tisa. Exclusive Msuva aja na ishu ya kustaafu rasmi soka. Na FIFA World Cup leo Ijumaa ni USA dhidi ya Australia, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.